Siku moja haya maneno nayasema, waliokuwepo tulikuwa kwenye mkutano wa vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Idi Nyundo Temeke. Niko katikati ya kutoa darasa, rais anapiga simu, wewe uko wapi? Nikasema niko kwenye mkutano wa vijana hapa Idi Nyundo Temeke. Akasema njoo sasa hivi. Nikamwambia wale vijana, jamani, samahani, nimeitwa mara moja na ni lazima niende sasa hivi, mnisamee, naomba baada ya hapa nimuendelee. Nimekimbia mpaka Ikulu. Ikulu moja kwa moja nasubiriwa annex. Annex ni nyumba ya rais ndani ya Ikulu. Nimeenda pale. Ehe, haya. Kina Msigwa walikuwepo, msio na wasiwasi. Haya anayasema ni yale ambayo naweza kuyatamka na sio siri. Msigwa na timu yake yote ya wasaidizi pale Ikulu walikuwepo. Tumeingia annex, tumeingia ndani. Wametolewa wote wale jamaa, kina Msigwa na wenzake nje. Tumebaki mimi na ndugu Magufuli. Kanisimulia maneno ya namna ambavyo anahujumiwa, anatengenezewa maneno ya uongo. Kipindi kile wameanza kutengeneza kusema, bwana mmoja anasema bwana akatoa hoja, ilikuwa si bungeni, anasema rais, tuongeze miaka kutoka 5 mpaka iwe 7. Hey, yani tutoke miaka 5 mpaka 7. Sasa unajua mara nyingi kuna kwenye CCM kama mtu anaongea ugundue haya maneno yanaweza kuwa ya kwake au katumwa. Kwa kipindi kile sasa huyu ananiambia mimi bwana sijamtuma, lakini wanataka kutengeneza mazingira kuonesha mimi ndiye nataka kutengeneza hivi vitu, lakini si kweli. Akasimulia yule ndugu Magufuli vitu vingi, nikaona huyu bwana mbona sasa na mtihani mkubwa hivyo. Tumemaliza, wakina Msigwa wamekuja, nikatoka pale pale nje nikafanya mazungumzo yaliyokwenda kwenye habari jioni, nikamwambia Watanzania, rais ameniambia leo hana mpango wa kuongeza muda wake wa kukaa madarakani.
Leo nimekutana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli hapa Ikulu, na tumezungumza masuala mbalimbali yahusuyo ujenzi wa chama. Nimemjulisha juu ya maendeleo ya ujenzi wa chama kote nchini Tanzania na ameridhishwa na kazi nzuri inayoendelea ya Chama cha Mapinduzi kote nchini Tanzania kwa namna ambavyo inashughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Ametutaka tusirudi nyuma. Pamoja na mambo haya ya ujenzi wa chama, ndugu Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenielekeza kuwajulisha umma wa Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba amesikitishwa sana na hafurahishwi na mjadala ambao umekuwa ukiendelea hivi karibuni unaohusu kuongeza kipindi cha urais kutoka miaka 5 kwenda miaka 7. Jambo hili ndugu mwenyekiti amelieleza, kwanza haliko kwenye katiba ambayo yeye aliitumia kuapa kushika uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili halijawahi kujadiliwa katika kikao chochote cha uongozi kuanzia ngazi zetu za matawi, ngazi za kata, ngazi za wilaya, ngazi za mkoa. Lakini katika kipindi cha mwaka jana, mwaka wote ambao tumekuwa na vikao zaidi ya 4 vya kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, vikao zaidi ya 4 vya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mikutano mikuu ya taifa miwili, mmoja mkutano mkuu maalum na mwingine mkutano mkuu wa kawaida wa 9 wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Jambo hili halijawahi kuwa agenda ya wana CCM. Jambo hili halijawahi kuwa kipaumbele katika vikao hivi vya uongozi vya CCM. Na kwa maana hiyo, mwenyekiti wa CCM ndugu Magufuli amenielekeza kuwajulisha wana CCM walipuuze jambo hili, halina nafasi katika mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Tujikite katika kushughulika na shida za watu wetu, tujikite katika kutekeleza ipasavyo ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2015 na 2020. Ndugu mwenyekiti amesisitiza kazi ya urais ni ngumu sana, ataifanya kwa unyenyekevu mkubwa, ataifanya kwa utumishi uliotukuka, na hana mpango hata kidogo kubadilisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ili iweze kuongeza takwa hilo ambalo kwa hakika halina nafasi katika Chama cha Mapinduzi, lakini na ujumla wa wapenda maendeleo wote wa taifa letu la Tanzania.